Diwani wa kata ya Samuye Mheshimiwa John Ngegeshi amesema watoto wawili wakiwa wanacheza na wenzao walivamiwa na fisi katika matukio na maeneo tofauti ya vijiji vya Isela na Ishinabulandi wilayani Shinyanga vijijini, na mtoto Rabi Mayunga mwenye umri wa miaka 4 mkazi wa kijiji cha Ishinabulandi alipoteza maisha, na mwingine Raston Kulwa Saraganda mwenye umri wa miaka 4 amelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga kwa uchunguzi na matibabu. Akifafanua kuhusu matukio hayo, diwani wa kata ya Samuye Bwana John Ngegeshi amesema,
Mimi John Nyanza Ngegeshi, diwani wa kata ya Samui, katika kijiji cha Ishinabulandi kulitokea na uvamizi wa fisi. Mtoto mmoja anayejulikana kwa jina ni Labi Mayunga aling'atwa na fisi mpaka kumsababisha maumivu makali na kumsababisha huyo mtoto afariki. Baada ya siku ya pili inayofuata, mtoto mwingine katika kijiji cha Isela, huyo fisi alimng'ata mtoto mwenye umri wa miaka 4 ambaye anaitwa Laston Mayunga, ambaye amemng'ata fisi na kumsababisha majeruhi kichwani na kifuani, lakini hali yake inaendelea vizuri na yuko katika hospitali ya mkoa wa Shinyanga. Hali yake inaendelea vizuri.
Na kwa upande wake babu wa mtoto aliyepoteza maisha Bwana Masunga Kidedei amesema,
Mimi Masunga Kidendei, mchukuu wangu Labi Iko Mayunga alichukuliwa na fisi. Kwa hiyo ndio maana tukalifukuza mpaka tukalipata, likamwacha mtoto anaisha fariki. Basi nikakimbia bana, mwana ukawa unasambalika mpaka ukaliachisha. Nikakimbia, hatukuliona sasa. Hiyo ndio maana tukaamua kwamba kupiga simu polisi, polisi nao wakaamua kwamba mchukueni tu marehemu rudi nyumbani. Ndio wakatuamlia kwamba nyie fanyeni mazishi tu kesho. Haya, wakasema hivyo.
Shangwe Thani, Radio Free Africa, Shinyanga.